Nimesikia changamoto nyingi nyingi sana zinazotukabili za korosho. Mimi nitawashauri wenzangu kwenye serikali ya Muungano, tunazungumza ni wenzetu, wengi ni marafiki zetu. Mimi nitawaomba kwanza waje waangalie Zanzibar tunafanya nini kwenye karafuu. Karafuu Zanzibar haina tozo hata moja, baada ya ile 20% wanayochukua serikali, haina tozo hata senti moja. Kwa hivyo mnagawana mapema, mnajuana. Karafuu umeuza shilingi ngapi? Nimeuza dola 8,500 za kwangu hizi hapa, hakuna ubishi. Kule Zanzibar hii ukiwaambia stakabadhi ghalani watakuuliza nini? Yaani nikampe mtu karafuu yangu anipe baada ya miezi mitatu na kichaa basi ndio atakapokuambia. Atakwambiaje? Basi na kichaa. Korosho ni biashara. Sisi tunavyoamini kwamba wajibu wa serikali ni kumwezesha mkulima wa korosho akafanya biashara ya korosho, sio akawa mtumwa wa wafanyabiashara ya korosho. Hii haiwezekani. Huwezi kumtoa mtu huyu katika umaskini kama hata tulikataza utumwa. Utumwa umekatazwa duniani. Leo tumewaweka wakulima wa korosho kwenye utumwa, kwa sababu analazimika, maskini hana la kufanya, lazima alime korosho, lakini anayefaidika na korosho ni bwana mkubwa, yuko hata haujui mkorosho umekaaje.